Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwenye Nyundo TV tunaye moja ya familia ya Konde Gang ambaye atakwenda kutueleza na kwa namna gani ama namna gani ambavyo hali halisi yuko mjini Konde headquarters ikoje mpaka hivi sasa. Labda kwa moja kwa moja tuanze na maswali ambayo bana, kwaje?
Poa, vipi?
Mkaa bana, wanasemaje Konde Gang headquarters?
Safi. Konde Gang ipo safi, ipo vizuri, tunaendelea vizuri.
Usalama upo bana?
Usalama upo.
Unazungumziaje swala zima la sasa hivi Konde Gang Harmonize, kazi zake ziko vipi, zinaendaje ndani?
Kazi zinaenda vizuri kama hivyo unasikia kila siku na kuzidi kutoa ngoma, ngoma zinafanya vizuri, watu wanazidi kuzipokea, mafans pia wanazidi kutubariki, wanazidi kukubali kazi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinavyoenda, Mungu anavyozidi kuvibariki na kwa ishara safi tu.
Bana, unapata changamoto gani pale ambapo unapomkuta Harmonize labda ana jopo la watu wanamkimbiza ili kuwatawanya tawanya, changamoto gani wewe unapata?
Changamoto ipo, changamoto ipo. Kwanza inapitia kwanza mwenyewe unabidi uwe na mazoezi, mazoezi yapo mengi sana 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 pale mazoezi ya kufanya, inabidi uwe na pumzi mzuri, jinsi ya kumzuia bosi wako asije akazurika na kitu chochote, uweze kumlinda ili uweze kufanikiwa afike sehemu salama.
Kwa hivi karibuni tumekuwa tukisikia kwamba Konde Gang kuna majonzi ambayo mnapitia ama kuna hali ngumu ambayo mnapitia. Hii hali imekuwaje kuwaje ama nini ambacho kimesababisha nyinyi kupitia hali ngumu hiyo kwa hivi sasa?
Kwa mfano kama hali ngumu ipi?
Tumesikia tuliona kwenye Insta story ya bosi wako Harmonize Konde Boy Tembo kwamba akisema kwamba hata Konde Gang wenyewe wanajua ni kwa namna gani ambavyo na maumivu ambayo anayapitia, sio tu kwamba anacheka na furahia, ila kuna jambo ambalo linamfanya yeye anasononeka.
Yes. Okay.
Tukaamua tukutafute wewe mmoja wa familia ya Konde Gang kutueleza kwamba ni kitu gani ambacho nyinyi mnakijua kinachomfanya Harmonize kuwa anapitia wakati mgumu.
Unajua vitu vipo, vitu vipo, nikwambia vitu vipo sawa. Yani kuna vitu vingine, kuna muda wake vikwa vikitaka kutoka vitatoka, vitazuilika, mtu wote atakuwa anajua. Kwa hata mtu yule ambaye yupo Konde Gang, ila pia yeye anakuwa fan wa Konde Gang, pia atakuja kuambia hivi kitu kinaendelea vipi mpaka leo, kuna kosa gani au jambo gani lifanyike zuri ambao watu watakuja kulifurahia. So kila kitu kikitokea, ile direct watu tufanye ili watu je kuwauza, hiyo kitakuja kutokea.
Tunasikia kwamba kuna hali ya sintofahamu baina ya Brianna na Harmonize, na nini ambacho kama wewe mwanafamilia Konde Gang unachokijua juu ya uhusiano wa Harmonize na akiwa amethibitisha kuachana na Brianna, ni nini ambacho kimeweza kuwa kumesababisha kwenye hili?
Kitu ambacho nakijua mimi kama mwanafamilia ni bro kutokubali kwenda kuishi mbele na yeye kutokubali kuja kuishi Bongo. Sasa yeye kwa sababu ni mwanafamilia, ni kichwa cha familia, hawezi kukubali kuja kuacha familia yake akaenda kuishi mbele. Kwa uamuzi yake mzuri, kwa amua tu aishi nyumbani na ndugu zake ili mambo mengine yaende.
Bana, sio nyepesi nyepesi ambazo zipo za zile bango la kule Kinondoni ndio nyinyi mmeliweka.
Bwana.
Nyepesi nyepesi inasemekana kama shemeji yenu anataka kurejea au ikoje hii?
Hilo jambo la mapenzi siku zote ni siri ya mtu. Ila sema sisi hatuwezi kuchukia kitu ambacho bro atakifurahia kukifanya. So kama itakuwa anarejea sitamfurahia kwa sababu ni shemeji yetu. Umeelewa? Lakini ile jambo sina nao uhakika sana kwa sababu sio mhusika mwenyewe.
Bana, tutoke kidogo kwenye masuala hayo tuje hapo kwenye upinzani wenu ama upande wa pili. Wametoa album ambayo inakwenda kwa Forward the EP, yani wametoa EP ya Forward the EP. Ile EP umeionaje?
Yes. Hakuna kitu, nikwambia hakuna kitu, hakuna kitu. Bongo inajulikana kila sehemu ukienda, mapigo wanaopigwa wanapigwa, mambo mengine na promo ya uongo tu. Unajua mziki mzuri unajiuza bro.
Ndio.
Mziki mzuri unapiga popote, mtu wote anaimba, mtoto mkubwa, so anasikiliza. So vitu vingine vinafanywa vya kwamba wewe unaongea tu kwa watu, mimi nipo juu hivi na hivi, kwa mwenyewe mziki wako unausikiliza mwenyewe, watu wengi hawaujui bro. Mimi nyimbo zake sipendi kuzisikiliza sababu sizielewi.
Wewe kwenye hamna tangu ngoma moja ambayo imekukosha kwenye zile 10?
Sijawahi kufikiria hata moja.
Hata moja. Bana, unazungumziaje Afro East Carnival ambayo Harmonize anakwenda kuiachia kufanya show zake za mpaka nje ya Ulaya na ndani ya Tanzania? Hii wewe umejipangaje kwenda kuifanya hilo swala?
Kwanza hilo jambo tumelipanga vizuri. Kingine tunasubiri kwa kitu kipokee kwa hamu, kwa sababu tunaamini kazi anazofanya siku zote hazijai kulala.
Ndio.
Anafanya kazi inapita. Angalia hata mangoma aliyotoka katikati yote yanakuwa makali zaidi ya ngoma zozote zile. Mziki mzuri unajiuza mwenyewe unajua. Mziki mzuri unapiga hapa, kila mtu akipinda anapenda kusikiliza, anapenda kwenda naye kila sehemu, umeelewa? So watu wanafanya vitu tofauti, lakini sasa angalia hivi vitu unakuja kuja kutokea, unakuja kutokea kitu kizuri, wewe mwenyewe utakuja kamili.
Bana, unawaambiaje mashabiki wa Konde Gang?
Mashabiki naomba tu kwamba wazidi tu kutufurahia, wazidi kufurahia Konde Gang itazidi kufanya vizuri sana sana, zaidi ya sana, kutoka tumejipanga sana.
Panga kufanya vizuri.
Tumejipanga kufanya vizuri, hakuna mtu yote anaweza kutuzuia hii njia, sisi tushapasua tu.
Bana, mimi nikutakia kila la heri kwenye familia yenu ya Konde Gang.
Haina shida, asante sana.
Ni familia yangu, nyumba yangu. Kila siku nakwambia wewe dada, afu mbishi. Sio mwanamke wangu.
Lile swala la ndoa
Hamna lolote, hamna ndoa, hamna chochote.
kwa hiyo Uchebe hana mahusiano kabisa.
Mahusiano ninayo, ndio maana inshallah Mungu akipenda before Ramadhani nitaingia katika ndoa na mimi. Yeah.
Ndoa lini basi? Turefulie japo kidogo tujue lini.
Zimebaki siku 18 za ndoa, 18 inshallah before Ramadhani au na katikati ya Ramadhani Mungu akipenda.
Itakuwa katikati ya Ramadhani kwa sababu Ramadhani zimebaki siku 10.
Zimebaki siku 18.
Na huyo mpenzi wako ni mtu maarufu au wa kawaida?
Sitaki mtu maarufu mimi tena.
Kwa nini?
Yeah. Kwa sababu nahitaji mtu ambaye anayefocus biashara yangu. Unajua ukiwa na mahusiano na mshirikiano katika mambo ya biashara, unatarajia upate mwanamke ambaye sio celebrity tena, siwe tena kuoa mwanamke celebrity.
Unamaanisha kwenye mahusiano ambayo umetoka, mwanamke ambaye ulikuwa naye alikuwa hasupport kazi yako?
I know ina depend kwa sababu kwenye mahusiano lazima msapotiane kazi, lakini inategemea unadili na nani.
Kwa hiyo ina maana alikuwa hasupport kabisa.
Wewe utajuaje sasa kama alikuwa na support kama support?
Kwa hiyo mwanamke ambaye uko naye sasa hivi ana support kazi yako kwa asilimia ngapi?
Utaona support au support.
Tuibie siri kidogo.
Siri gani unataka dadangu?
Ndio anasupport kwa asilimia ngapi ili
Kwa asilimia ngapi?
Ana support kwa asilimia 100%.
watazamaji wajue?
100.
Yeah.
Kwa maendeleo yote ambayo anayapata Uchebe kwa sasa hivi anatoka kwenye upande wako.
Inshallah, ya lazima atoke, kwani haramu kwa kupewa na mwanamke wako una shida gani?
Na kuna percentage yoyote ambayo inatoka kwenye mfuko wake na kuingiza kwenye kampuni yako?
Lazima. Lazima.
Lazima. Kama kiasi gani?
Ongea tu. Siwezi kutaja hadharani bwana.
Uchebe, unakubali kuwa kulelewa na mwanamke kwa sababu kama itatoka kwenye 100% it means kwamba mwanamke ndo atakuwa anakulea.
Oh, rais mimi nafanana kulelewa, kwani kulelewa nani kulelewa? Sura hii nalelewa mimi niangalie vizuri. Mimi Mnyakyusa dada, ama hustler. Of course hata Uchebe Auto Spare hajaandikwa mwanamke pale, nimeandikwa mimi na mwenye kampuni ni ya kwangu. Nalelewa vipi sasa? Mimi napambana after risk dada. Sijai kupewa na mwanamke. Yaani nikipewa ni kwa mapenzi tu mtu kama kukupa, lakini si kwamba namtegemea mwanamke, never. Never my life. Yaani haiwezi kutokea hicho kitu katika maisha yangu.
Watazamaji waelewe kwamba Uchebe akisaidiwa, akipewa na mwanamke wake ni mapenzi na sio kulelewa.
Sasa kama namridhisha wewe unajuaje?
Wajue hilo. Umemaliza.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.